Sawa, na leo tumemuona mgeni wako rasmi ni mtu mkubwa sana, ni mtu ambaye haiwezekani from nowhere akaja hapa. Naomba utuambie ilichukua muda gani kumshawishi Mama Mawigi, tajiri wa Kihaya, mchekeshaji wa serikali, kukaa hapa kwenye show yako ambayo watu show ni ambayo hata yeye mwenyewe pia amesema madirekta wake akamwambia kwamba ni show ya kawaida huwezi kwenda, lakini kwa heshima amekuja hapa. Huoni kama kuna ukabila kwa sababu wote ni Wahaya? Unaonaje hapo?
Sisi kwa kilugha kule kutoka Rio de Janeiro Bukoba, tuna neno tunalisema ofisa elimu wawe ebeli yawe, yani ofisa ambayo ni ya kwako ni ya kwako, hautakoswa kupigwa hodi na usifunguliwe. By the way, Mama Mawigi amekuja hapa kama mzazi. Unajua wakati anakuja hapa, hata unavyoona mandhari yetu preparation, it means ametumia ile roho ya uzazi, lakini tumefata utaratibu wa kama msanii, the management, tukafanya mambo hayo tukaweza kumpata. Haikuwa kazi ndogo kama ulivyosema. Mungu amehusika kikubwa sana. Siwezi kusema yote ambayo mpaka anafika hapa yalikuwa ni nini na nini, lakini namshukuru. Unajua sasa hivi kuna watu wanao blame kwamba wasanii wanafanya show kwenye bar kwenye nini, lakini wasipofanya hivyo sisi ambao tujaonekana tutaonekana lini? That's why tunasema namshukuru kwanza kwa kunisapoti kuja, pili asichoke kutusapoti, na pili kwa wale wa Bukoba waendelee kutufuatilia sana kwa sababu kila bendera upepea katika mlingoti wake. Mimi siwezi kwenda kupepea Dodoma kabla sijapepea Bukoba. So Bukoba nabidi nipepee, alafu ndo Mwanza wanitupokee nikapepea. So kama Bukoba sijapepea siwezi kupepea Dodoma. So I need support from Bukoba na waelewe kwamba nahitaji support yao kama mama yangu alivyo support, amepeperusha bendera katika mlingoti wake. That's why the rest they have to support us. Then others Tanzania watakuja wasapoti, na niwahakikishie the big CEO on the name, it is just the big talent.